Takataka zinazidi kuwa tatizo kubwa katika miji mingi duniani, ikiwamo mji wa Mombasa nchini Kenya, kwani mji huu huzalisha zaidi ya tani 2,000 za taka kila siku. Changamoto hii ya taka ilimpa nafasi Tayba Hatimy kuanzisha kampuni inayotumia teknolojia ya Baus Taka inayojihusisha na shughuli za ukusanyaji wa taka, fursa iliyomlazimu kuacha kazi yake ya udaktari wa meno. Mojawapo ya miradi yao ni ya ukusanyaji wa taka za plastiki katika mtaa wa Old Town.
Old Town ni UNESCO Heritage Site. Hii ni jamii ambayo iko karibu na bahari ya Hind, Indian Ocean. Tulikuja tukaja tukafanya kama research, tukaona kuwa kuna taka nyingi sana zinamwagwa kihulela hulela katika hii jamii, na hizi taka kukiwa na mvua ama kukiwa na nini upepo, upepo unakuja unachukua na mvua inachukua hizi taka zilomwagwa kihulela hulela zinafika kuchafua mazingira ya bahari. Uchafuaji wa mazingira ya bahari unasababisha kuwa na mabadiliko ya tabia nchi, na plastiki ikifika kwa bahari, samaki huwa wanakula ile plastiki. Wakisha kuingest ile plastiki, sisi binadamu huila ile plastiki kama seafood. Tukisha kuila tunapata madhara kama kansa.
Huku taka zikizidi kutapakaa kila mahali katika kisiwa cha Mombasa, haswa kwenye maeneo ya baharini, Baus Taka wamekuja na mbinu ya kibunifu ya kupunguza taka za plastiki kwa kutengeneza programu ya simu kwa ajili ya kufanya biashara ya kuuza taka. Huu ni mkokoteni wa kwanza uliotengenezwa kwa plastiki nchini Kenya unaotumiwa kukusanya takataka wanazonunua kutoka kwa wakazi hapa.
Na hii programu ya Nununu tunatumia kuwa kukiwa watu wametupa taka kihulela hulela, wewe kama jamii unaweza kuingia kwa hii programu ya Rununu na ukaripoti kuwa kuna mtu fulani amemwaga taka katika pahali kama Kibokoni, unatupatia kama location, because hii mobile app iko na GPS system, inaweza kujua location ni wapi zile taka zimemwagwa. Vile vile katika hii mobile app tunafundisha jamii vipi kutenga zile taka. Kama unatumia plastiki, unatenga plastiki, alafu unaleta zile plastiki kwa collection center yetu, au unaweza kuuza kwa mobile app, unalipwa pesa, ama unaweza kudonate hii plastiki so that hii plastiki inachukuliwa inapelekwa kutengeneza mambo ziwe mambo mapya kama jerrycan za plastiki ama plastic pavement blocks.
Kampuni binafsi humlipa Tayba kusomba taka zao, huku wakaazi wakifanikiwa kupata pesa kwa kuhifadhi taka za plastiki zinazokusanywa na kuuzwa katika kampuni nyingine au kutumiwa kutengenezwa vitu vingine mbadala kama mkokoteni huu wa plastiki ambao ni tofauti na mikokoteni ya kawaida ambayo sio rafiki wa mazingira.
Ni mradi ambao umeletwa kutunufaisha jamii, ambao kama sisi kina mama ambao tuko majumbani, ambao sana tuwatumia chupa hizi za plastiki, vyombo vya plastiki. Kwa hivyo ni mradi ambao unaletwa kutunufaisha na tujiendeleze katika hali ya kuuza na tujikimu kimaisha.
Licha ya bidii zote zinazofanywa za kuusafisha mji wa Mombasa, bado juhudi zaidi zinahitajika kudhibiti takataka na kuhakikisha mji huu wa kitalii unasalia kuwa msafi.